Aha. Waje.
Kama kaa?
Makaa.
Fresh.
Vipi lakini?
Ah, safi ndugu yangu.
KEVOO eh?
Yeye ndo mimi KEVOO.
JOKER.
Naam.
Aisi ndo wewe.
Ah, ndo mimi hapa ndugu yangu.
Ah.
Ila umechelewa kuja kidogo.
Ah, unajua tena lazima uweke mambo sawa na nini na nini afu yaani pale nilikuwa namalizia shift.
Oh.
Afu nitoke hivi ndo tuje tuongee zaidi.
Ah. Basi fresh.
Sema ujue kwenye simu unaonekana mrefu.
Kwa eh?
Kwenye simu. Yaani ukiangalia hapo unaonekana mrefu.
Acha matani bwana. Sasa tunafanyaje juu ya ule mchongo ambao nimekupa na jinsi ya kuset kwako wewe na jinsi ya kuelekeza vizuri ili nijue kabisa watu wangu mimi nawaelekeza vipi.
Ah, eh. Ah. Ah, sasa ile pale ni vile vile tu kama tulivyoongea.
Mm.
Umeona bwana? Ehe, kwa sababu mimi ninafanya kazi pale kwa mzee Nanga.
Mhm.
Nafikiri unamjua, yani anafahamika kwenye ule mtaa wa Uzunguni.
Eh, namjua.
Mzee Nanga, nyumba fulani hivi na ina kigorofa rosheni moja.
Eh.
Ehe, pale sasa mimi ndo pale mlinzi. Umesoma hiyo.
Mm.
Wewe si nilikwambia mimi nipo sehemu ambapo kuna mali. Sehemu yenyewe sasa ni kwa mzee Nanga.
Mm. Ah.
Mi pale ninafanya security na kama miaka 5 hivi. Umenielewa?
Ah.
Ni mtu fulani ambaye naaminika pale.
Okay.
Yaani ananiamini sana.
Okay.
Sana.
Sasa pale nye uko wewe peke yako au kuna mwenzio upo naye?
Ah, tupo wawili.
Wawili.
Sema uwaga tuna shift. Yaani sio kama eti wawili tunakaa sehemu moja. Ah ah, tuna shift.
Ah.
Muona kama hivi mimi nilivyotoka, bwana ingia mwenzangu.
Mashine. Oh.
Anakimbiza, inakuja kesho yake tena naingia mimi nakimbiza, umeona bwana. Ehe.
Okay.
Ila sasa yani pale yule mzee ana hela. Unajua hela?
Mm.
Ana hela kibao, yule mzee hela haeki benki.
Mm.
Sijui umenielewa? Yule mzee hela haeki benki, yule mzee hela anaeka ndani. Ndani kabisa. Yaani ana mambo fulani ya kizamani. Yeye mwenyewe anakuambia amini wazungu.
Mm.
Umeona bwana? Mimi kama Zari, uje mimi sina mahusiano na mfanyakazi pale ndani.
Mm.
Mimi pale mfanyakazi na kula kula. Kwa hiyo kuna siku aliambiwa akasafishe. Kuna kitu sasa nikaenda kumsaidia kama kuna nini? Baba nilikuta hela hizo.
Mm.
Hela kibao.
Kama shilingi ngapi?
Ah! Ah! Yaani zile pale kama milioni 50 hivi zile.
Mm. Basi sawa, haina shida.
Yaani kwa macho haraka haraka hivi milioni 50.
Sasa tusiongeze sauti kubwa sana watu wengine wakasikia, sawa? Mimi hapo ulichonielekeza nimekielewa. Kwa hiyo sasa hapa mchoro mzima kwa jinsi ulivyonielekeza hizo direction, mimi hapa naenda kuupanga mchoro na jinsi ya kuvamia. Umesema lotion na chumba chake kipo juu ghorofani, si ndio?
Rosheni moja kipo juu kule, kwa mwisho.
Basi sawa.
Yaani umeona pale ukiingia, lazima uingie getini.
Mm. Mm.
Mnapita pale korodoni. Alafu kuna ngazi.
Okay. Upande
Huku chini kuna vyumba kibao unaachana navyo. Kuna ngazi unapandisha juu.
Oh.
Ukishaingia sasa pale kwenye ngazi pap, chumba chake kipo mwishoni kabisa.
Okay.
Mwishoni huku mkono ukiwa hivi mkono wa kulia hivi.
Mm. Kulia.
Ambapo kwanza kimewekwa kama nguzo fulani. Yaani kama unaingia nyumba nyingine mpya hivi.
Kitasa chake ni cha Zanzibar au cha hapa hapa Dar?
Ah, vile vile sijui vya Bagamoyo vile.
Vya Bagamoyo.
Yaani vitu nyumba yenyewe si imejengwa kimauzui fulani hivi ya kale, wewe mjui yule mzee.
Basi sawa, basi sawa, basi sawa, tuongee hiyo issue chap chap tujue lili tunalifanyaje.
Sema apendagi yule apendagi kufunga.
Sasa hapa acha mimi nimpigie ndugu yangu kwanza aje, afu akishakuja ili swala hamna kulemba. Tunatoka leo leo kwa sababu mchoro wote mpaka sasa hivi upo kichwani.
So leo sasa.
Alafu sasa nisikilize sasa nikwambie.
Mi leo sipo, yaani umesikia mimi shift yangu mimi sio leo.
Lini?
Shift yangu mimi kesho.
Kesho.
Ambako nikasema nyie si watu wa kazi. Nyie si watu wa kazi.
Ah.
Mnakuja pale ambao mimi shift yangu. Mkishakuja mkifika pale mnafanya jambo lenu ambao kesho kutwa mimi natoka shift tunakuja tunagawana hizo hela.
Okay. Basi sawa usiwaze.
Yaani jambo la chapu tu.
Basi sawa usiwaze. Wewe subiri niongee na familia yangu aje hapa tuliweke sawa ili jambo, alafu sisi kesho tunajua tunavamia vipi, na tukishavamia tukio la kwanza sisi tunadili na wewe. Yaani sisi lazima wewe tukufanye kama tumekupiga ili wasijue kama lengo letu ni moja.
Moja. Mimi si nipo mlangoni hapa.
Kuona wewe inabidi ucheze na Uhalisia wa kweli.
Akaa nimeumia.
Ukileta mapepe tu tumeshtukiwa.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Subiri niongee naye jamaa.
Mali kibao, mshahara wenyewe napata kidogo.
Oa anko. Sasa nyosha hivi. Nyosha. Ukitokeza hapa kuna migomba fulani tu hivi. Poa basi kaa umeme. Hapo.
Oh, brother, zile hela nyingi. Na hakikisha zile tukisema tuzipate zile. Mimi pale kazi naacha. Sema sitoacha.
Ah, kumbe mko kwa hapo tu.
Ah, tupo huku.
Mimi nilikuwa hapo tu. Sema sio vichochoro vingi.
Ah, ndio maana naambia wewe kata hapo kuna migomba.
Ah, vipi?
Vipi?
Sasa kama. Na mmejificha huku.
Ah, unajua secret mission.
Aha, kweli.
Sasa hapa hivi huu ndio mlinzi.
Mm. Ah, huo ndo mlinzi.
Na shift yake kesho. Ambayo kesho itabidi tulifanye hilo tukio. Na kwa mujibu wake kwamba chumba cha huyo mzee kipo upande wa kulia, tukishapandisha ngazi.
Mm. Ni ya gorofa nyumba?
Rosheni moja.
Rosheni moja ya rosheni.
Afungagi yule afungi chumba.
Ah.
Mzee Nanga afungi chumba yule.
Na kwa mujibu wake jamani, nilivyomsikiliza inaweza kaa kama kuna, yani hiyo sasa naongelea chini.
Mm.
Inaweza kaa kuna milioni 50.
Mm?
Yani hiyo chini mimi niliyoiongea, lakini yeye amesema kuna hela nyingi sana.
Sababu kuna hela kwenye kabati, ukifungua ile kabati la nguo unatoa zile suti za mwanzo zile.
Mm.
Kuna begi nyuma hapo ndio anapoweka hela. Begi kubwa hivi, afu lingine lipo chini ya nini kitanda chake.
Mm.
Ile kitanda ukikiangalia hivi kwa ubazi unaweza ukadhani hakina uvungu.
Mm.
Ila pale unatoa lile godoro. Ukitoa godoro unatoa chaga, kuna begi tena lina hela.
Kuna hela.
Na umesoma?
Hilo deal.
Soma.
Hilo deal.
Yaani mkifika nyie msihangaike.
Yaani hilo dili mshinde sana.
Sasa umesikia? Hapa wewe ulivyoangalia hapa ramani yake pale inakuwaje?
Ramani yake pale nilivyoiangalia, nimemwambia kwanza tukio la kwanza inabidi tuanze naye yeye.
Mm.
Yaani tunapoingia getini lazima tudili na yeye.
Ana mke, umesikia yule ana mke, anakaa mwenyewe. Yaani hata chumbani yeye anakaa mwenyewe. Kwa afu mtu fulani akilala anakoroma.
Mm.
Kwa hiyo unafika unaweza ukambana tu pap au mkamchukua mkamhamisha pembeni hivi vidawadawa fulani.
Sawa. Amna, hiyo itakuwa ngumu. Labda cha kufanya tu
Na pale kuna beki tatu na mimi basi.
Ngoja. Kama hapa pale kwanza inatakiwa kwanza wewe si ndo mlinzi?
Mimi beki tatu nitamfungia kwa nje.
Wewe ndo mlinzi. Kwanza inatakiwa tudili na mlinzi pale.
Funguo sinayo.
Sawa.
Mimi si ndo nitacheza kama nakufa hivi.
Huyu nimeplani tukiingia tuanze kumpiga huyu.
Mm.
Yaani huyu kuna namna tunamtafutia sehemu zake tumpige tumzimishe kwa muda mchache.
Kama kwenye movie.
Alafu tukishaingia sasa tunajua yule beki tatu tunadili naye vipi, kwa sababu beki tatu hawezi kusumbua.
Mm. Beki tatu sio wa kike?
Wa kike hawezi kusumbua.
Ah, wa kike ana hatuna kesi.
Ah, yule mi si mpenzi wangu, nitamfungia tu kwa nje ili mradi asitoke.
So hapo mchoro mwingine mzima mkubwa na kuachia wewe captain.
Funguo nitakaa nayo.
Lakini mimi mchoro wangu mdogo mdogo ni huu.
Pale kwanza kama ndo hivyo kutakuwa na hela nyingi sana. Kwa hiyo pale hata tukipata milioni 100 hivi itakuwa good mzee wa kazi wewe 50, mi 50. Ushaona? Kwa hiyo sasa hili tukio inatakiwa kwanza tulifanye chap kama umeme. Ndani ya dakika 0 tu tumeshalimaliza. Tunachukua pesa zetu mzee wa kazi.
Au kwa asilimia tu. Kama nyie mtachukua 70%, mimi 30 basi.
Au
Yaani kama tutakutana na milioni 50, basi wewe utakula 25, mimi nitakula 25.
kama 100.
Kama 100 wewe 50, mimi 50.
Okay.
Eh.
Basi sawa, mimi hapo.
Au mimi tu kwa kuwa mimi ndo nyie mnafanya kazi kubwa, mimi 20%, nyie chukueni hiyo asilimia inayobaki. Yaani angalau tu kila mtu apate hela, si nyingi zile.
Yaani wewe pale si utakuwa tumesha kuzimisha.
Ah, huyo tunamzimisha kabisa.
Huyu anakuwa kufa, sawa? Kwa hiyo huyu anavyokufa pale sisi tunadili kwa sababu kama huyo mzee ana kitambi tu hivi anakoroma, tunampiga tu kitambaa tap.
Ah, kumbe huyo tunamuua kabisa.
Huyu tunamuua.
Sio kumzimisha.
Ah, tukimzimisha sasa ndo tunakosea kwa sababu gani unajua? Hakuna watu wa Mbeya kama walinzi.
Ah, ushahidi huo.
Sawa? Ushahidi. Yaani walinzi wakibanwa kidogo tu, hawanaga mikazo.
Wanataja.
Ah, walinzi hawana mikazo.
Ah, so mimi.
Sasa ndio maana sio
Mimi si ndo paka mimi paka nimekuambia, nimeambia kuna hela. Mimi siwezi nikaambia eti nikasema tena kuna nani. Mimi sinajua hela.
yaani hapa cha kufanya ngoja.
Huyu tumuue moja kwa moja hapa.
Yaani huyu tunampiga chuma. Sawa. Lazima kichwa amki tena. Tunachukua mzigo tunatembea.
Inakuwa ya uongo uongo.
Kwisha.
Si ndio?
Haiwezi kuwa pale
Uongo uongo.
Ah, yaani kufa hiyo ndio umeshakufa.
tunakuwa pale tunapoteza ushahidi.
Yaani ukifa ndio ushaenda.
Tunapoteza ushahidi, hatutaki ushahidi na tena kama ikiwezekana tunaweza tukamuua mlinzi, tukamuua na bosi, tukamwacha beki tatu.
Ah.
Ila
Basi sawa. Sasa umesikia ndugu yangu? Wewe kesho utakapoingia shift yako, wewe tucheki.
Mi siingii kesho. Mi siingii kesho.
Unaingia lini?
Mi nitavutavuta kwa sababu naweza hata nikaomba likizo.
Wewe si umesema kesho ndo unaingia ili tukachukue?
Yaani Mi siingii kesho.
Nisikilize, hii ratiba ya huu mchongo inabidi uende haraka sana unapohitajika.
Wewe.
Sijui umenielewa.
Sawa, nyie.
Alafu hela ikae ndani muda mrefu. Inabidi tuichangamkie chapo. Kwa hiyo wewe kesho ukiingia shift yako tupigie simu.
Mi siingii kesho. Nyie kama mnaua mlinzi, mi shift yangu sidhani kama itakuwa kesho. Kwa sababu hata hivyo naumwa.
Wewe Joka. Joka.
Yaani mi siingii kazini.
Wewe hapo umepangaje? Yaani wewe nyinyi mlikuwa umepangaje?
Huo nilichompanga mimi, sawa. Alichoniambia, nikamwambia kwenye mission wewe tukidili na wewe yule pale mzee ataona kwamba sisi njama hii moja. Kwa hiyo ina maana huyo lengo letu lilikuwa tukiingia tunaanza kumzimisha huyu kwanza.
Tunamuua pale.
Ehe, tunamuua.
Pap. Tunaenda tunarudi tunachukua mzigo tunatembea.
Kwa hiyo yani huyu tunamuua moja kwa moja.
Kwa hiyo maana yake huyu kesho anatakiwa aingie, yani lazima aingie ili tumuue, kwa sababu yule mwingine ambaye anaweza huyu akikosa kwenda kesho, yule mwingine sasa anatujua sasa.
Yule hatujui.
Tutaingiaje kama ramani anazo huyu?
Na ramani yote anayo huyu.
Kwa hiyo huyu kivyovyote vile lazima aingie kazini.
Basi sikia ndugu yangu, wewe fanya hivi, umesikia?
Umesikia?
Wewe tutakuua. Yaani kesho ukiingia shift yako tutakuua. Alafu sisi tukishachukua hiyo hela sisi tutajua tunagawana vipi.
Tutajua tunafanyaje kwa sababu hata mazishi yako, kwa sababu kwa mfano kama sisi wewe umepata milioni 50, umepata milioni 50. Hata kwenu hawezi kukuzika kinyonge, huwezi kupata sanduku la bei ndogo, unaweza ukapata sanduku zuri.
Kinyonge kweli, amini. Sisi tutakugharamikia. Familia yako tutaipa hela ambayo wewe hujawahi hata kuwapa kwenye maisha yako.
Ukiachana tu na kuwapa hela. Kama msiba wako unaweza ukasaizi ukafa hapa saizi watu wakapika ugali, wakapika kilo 2 za mchele 3, lakini sisi unaweza kupata hata kilo 300.
Ila
Kilo 300
Unaweza ukaleta hata nyama ng'ombe mzima.
ila mimi si ndo nilotoa mchongo, mimi si ndo nilotoa mchongo.
tukamsafirisha.
Sasa na ndio maana tukuja tunakulipa fadhila. Unaweza tukanunua ng'ombe, tukanunua kondoo, tukanunua mbuzi, watu wakanywa wakalewa.
Okay.
Msiba ukafana.
Sema kama mnaua mlinzi, mimi siingii kesho. Kesho sio shift yangu.
Sasa hapo utakuwa unaharibu mission.
Wewe una huyu anakuona hapo unakosea.
Wewe unaharibu mission.
Au tutafanya siku nyingine wanangu. Nyie si mpo wazee wa kazi?
Nisikilize na hebu
Nyie mpo.
Yaani
sikia kwanza, subiri subiri.
Mimi siingii kesho kweli tena.
Wewe unatuletea si mambo ya kitoto.
Na unafikiri mimi mlinzi kivile basi?
Subiri kwanza, ujue unatuletea mambo ya kitoto. Alafu ujue hizi mission za siri.
Alafu mimi nimetumia usafiri kutoka mpaka hapo.
Naelewa. Ila naona analetea upumbavu.
Yaani mmesikia nyie.
Wewe kesho ingia shift yako. Sisi tukija, wewe tunakuzimisha. Tutakapokuzimisha tunachukua hela.
Hela tunakwambia.
Tukichukua hela tutajua tunagawana vipi.
Kama mnanizimisha naweza nikaja
Yaani wewe hata ukifa, yaani sio kwamba utakufa afu utadharaulika. Kwa sababu mchongo uliotoa hatuwezi kukunani kukuua, hatuwezi kukuua alafu ukadharaulika.
Hela nyingi hiyo.
Yaani wewe hata tukikuua, tukipiga zile pesa, yaani hata msiba wako mtaani watu wataogopa kwa sababu lazima uwe na mabodyguard, lazima jeneza lilindwe.
Mabodyguard. Na sio bodyguard, gari ya kukubeba wewe inakuwa ni nzuri.
Na huo mimi sioni.
Inakuwa na gani gari, sio kubeba kwenye mikono.
Jeneza kioo.
Tunachukua hata nani wagambo wale watatu wanakaa hapa wanalinda.
Star yoyote tunaweza tukampa hela akaja akasuluhisha hilo swala.
Anakuja anatumbuiza.